Kwa hiyo na hata Arajiga na yeye aliweza kidogo kubalance ili mradi Yanga tusinini.
Unazungumziaje kiwango cha mwanamfalme Prince Dube ambaye leo mpachika na kuongeza idadi ya mabao?
Dube ana kiwango kizuri, anaendelea kufunga. Kwa hiyo cha msingi na cha umuhimu ni kumwombea Dube awe na level ile ile, aweze kushinda, aweze kuchukua kiatu.
Unamwona Dube akichukua kiatu?
Kuchukua kiatu bado, lakini kwa sasa hivi tunaona kama tumwombee tuendelee kushinda kwa sababu kuna watu wako huko nyuma yake nao wanafanya vizuri zaidi. Kuna kina Charles Ahoua wana level nzuri sana na kuna wachezaji wengine wa Singida na nini. Kwa hiyo yeyote atakayecheza vizuri atachukua kiatu.
Hivi ukiangalia swala la kutokucheza mechi ya dabi, mechi ya marudiano, na ili utangazwe bingwa lazima uwe umetimiza michezo yote 30. Unaona hilo Young Africans mtalikwepa au ni kamgomo tu kwa muda lakini baadaye mtaachia?
Haka ni kamgomo na watu tu wachache ambao hawajui mpira wanashindwa kuelewa nini maana ya football. Mpira sio ugomvi na mpira sio, yani mpira ni burudani. Kwa hiyo ninachosisitiza na kuwaomba viongozi wetu wa juu waweze kukubali kucheza na Simba. Simba sio maadui zetu na Simba sio watu wa kutisha zaidi. Ni watu kama watu wengine. Kwa hiyo kikubwa cha kuwaomba viongozi wetu wa Yanga wakubali kucheza na Simba. Hata kama tukifungwa 6-7, anyway ni game. Tutafungwa tu uwanjani lakini tutakula kama kawaida, tutalala kama kawaida. Simba ni kama tulivyocheza na Azam leo, ni kama Dodoma, ni kama timu nyingine ya ligi kuu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa klabu ya Simba.